Wapendwa katika Kristo, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 3 ya mwezi wa 7, ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu ya Mtakatifu Toma Mtume. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso, sura ile ya 2 mstari wa 19 hadi ule wa 22. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Yohane, sura ile 20 mstari wa 24 hadi ule wa 29. Tunapoyasoma masomo yote mawili, yaani somo la kwanza waraka kwa Efeso na injili yetu ya leo, tunasukuma kwa namna pekee katika siku ya leo kutafakari jambo hili, yaani majeraha ya utukufu ya Yesu, Tomaso aponywa majeraha yake ya ndani. Wapendwa wana wa Mungu, kanuni ya imani ile ndefu, tunakiri maneno haya na ndiyo msingi na mafundisho ya kanisa, yaani nasadiki kwa kanisa moja takatifu, Katoliki na la mitume. Leo kutokana na siku hii maalum ambapo Mama Kanisa anafanya sikukuu na kumbukumbu ya Tomaso Mtume, ni vyema katika tafakari yetu tukajikita kwenye hicho kipengele cha mwisho, yaani mitume. Imani yetu hujengwa na kuelekezwa kwa mafundisho yenye kubeba mamlaka zifuatazo. Kuna mamlaka ya kimungu, mamlaka ya Kristo, mamlaka ya maandiko matakatifu, mamlaka ya kanisa, mamlaka ya mitume, yaani mamlaka fundishi ya kanisa au magisterium. Mamlaka zote hizo chanzo chake ni mamlaka ya kimungu, yaani divine authority. Tunapomtazama leo Tomaso, tunamtazama katika mamlaka ya mitume ambayo iliwekwa na Yesu mwenyewe na kuachwa katika uongozi wa mitume, Petro akiwa ndiye kiongozi mkuu. Hivyo kanisa letu tena Katoliki limejengwa katika mamlaka hiyo ya mitume. Mtume Paulo anatukumbusha jambo hilo kwa kusema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 20. Nasi leo katika Kristo Yesu kwa sakramenti ya ubatizo tumejengwa katika msingi huo wa mitume na kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Maandiko yanatuambia, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 22. Hivyo hatupaswi kuwa na shaka yoyote juu ya msingi huu wa kanisa na chini ya mitume wake. Mtume Tomaso anajulikana sana kama Tomaso mwenye shaka. Tomaso mwenye shaka hakuamini ufufuko wa Yesu, hivyo anabaki na majeraha yake ya kutokupenda. Tomaso anahitaji uponyaji. Kujua hatua za uponyaji huu wa Tomaso yatupasa kuanza nyuma kidogo, kuanzia ule mstari wa 19b, yaani mwinjili Yohane ile sura 20 mstari ule wa 19b. Jambo hili la kutokupenda kutokana na majeraha na kuumizwa kwetu linaonekana wazi katika Injili ya leo, ambapo tunaona watu wawili, yaani Yesu Kristo mfufuka na Mtume Tomaso, waliojeruhiwa, ambao mwisho wa siku mmoja wao, yaani Yesu Kristo mfufuka, anamponya mjeruhiwa mwenzake Tomaso. Uponyaji wa kwanza anaotoa Yesu Kristo kwa wanafunzi wake ni kuiondoa hofu kwa salamu yake ya upendo. Maandiko yanatuambia akaja Yesu akasimama katikati akawaambia, amani iwe kwenu. Injili ya Yohana ile sura 20 mstari wa 19b. Tendo hili la kuwa na amani ya kweli ndiyo mwanzo wa kuanza kupenda kuliko kwa kweli na furaha ya kweli. Wanafunzi wa Yesu wanaonyesha furaha hii na kuanza kupenda tena, ingawa Mtume Tomaso hakuwepo katika kundi. Na Yesu baada ya salamu ya upendo iliyojaa matumaini mapya, maandiko yanatuambia akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 20. Furaha hii inaendana na maagizo ya kufanya anayoyatoa Kristo kwa wanafunzi wake. Naye Kristo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Yohana ile sura 20 mstari wa 22 hadi ule 23. Kristo hapendi furaha ya kweli aliyotupatia tubaki nayo wenyewe. Hivyo furaha hii tunapaswa kuisambaza kwa wengine, kila mmoja kadiri ya wito wake, vipaji vyake, dhamana na nafasi yake katika jamii anayoishi. Ndugu yangu, ukiona hapo unapoishi hata mbwa wanakukimbia bila sababu, ujue wewe ni shida. Tomaso aliporejea anakokujua mwenyewe kwa kupoteza imani yake juu ya Kristo, anapoambiwa jambo hili la kuonekana kwa Kristo, hakuamini hata kidogo. Naye kwa ufahamu wake anatoa vigezo vya kutambua ukweli aliyousikia kutoka kwa wenzake. Naye anatoa vigezo na masharti ambavyo lazima vizingatiwe. Maandiko yanatuambia, anasema yeye mwenyewe Tomaso, mimi nisipoziona mikononi mwa kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Mwinjili Yohana ile sura 20 mstari wa 25. Kwa masharti haya na vigezo hivi tunaweza kuona ni kwa jinsi gani Tomaso alijeruhiwa na kusononeshwa kwa tukio la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, baada ya siku 8 tunaona tukio la kukutana kwa wajeruhiwa hawa wawili, yaani Yesu Kristo mfufuka na Mtume Tomaso. Mjeruhiwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Yesu anamkuta Tomaso na kumwonyesha majeraha yake na kusema, lete hapa kidole chako uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini bali aaminie. Mwinjili Yohana ile sura 20 mstari wa 27. Tendo hili la Yesu kumwonyesha Tomaso majeraha yake na kuumizwa kwake hakutoi picha ya majivuno ya Yesu wala kujigamba kwake kama baadhi yetu tungepata fursa hiyo kwa watesi wetu. Jambo hili lina ukweli wake katika mtazamo huu wa majeraha na makovu aliyokuwa nayo Yesu. Majeraha ya Kristo na maumivu yake hayakuwa majeraha ya kushindwa, bali majeraha ya upendo wa kweli. Majeraha ya Kristo yalikuwa majeraha ya ushindi uliotukuka. Hayakuwa majeraha ya kuuma, bali majeraha ya utukufu. Ni majeraha ya upendo, upendo ambao Upo tayari kujitoa sadaka bila kipimo na kutojibakiza. Kristo anaonyesha ubavu wake na mikono yake ilivyotobolewa, si kwa kujionyesha au kuhukumu, bali kuonyesha uzito na undani wa upendo wake kwa mitume na kwetu sote. Kwa tendo hili wapendwa, wewe kama ni Mkristo, elewa una sadaka kubwa ya kulipa. You have a big price to pay back. Kwa upendo wa Kristo alivyokupenda mpaka kujitoa bila kubakiza, kwa nafasi yako kokote ulipo, una nafasi na deni kubwa la kulipa, na ulipe ile deni kwa upendo tu. Japokuwa Tomaso hakuwa na majeraha kwenye ngozi yake na hakuwa na kuvuja damu kutoka mwilini mwake, majeraha yake yalikuwa ndani ya moyo wake. Haya ni maumivu ya ndani. Moyo wake ulijeruhiwa kwa kusikitishwa na kifo cha Bwana wake. Alijisikia kudanganywa na Bwana wake Yesu Kristo. Alijisikia kushindwa baada ya kuyaweka matumaini yote kwa Kristo, kwa sababu alifikiri Yesu Kristo ni Masia, mfalme, na kuhoji kwa nini Yesu afe kifo katili kama kile cha msalaba. Alifikiri Yesu Kristo angeikomboa Israeli kutoka kwenye dola ya Kirumi. Anajiuliza hivi, kwa nini hata yeye mwenyewe, yani Yesu, ameshindwa kujinasua kutoka watesi wake? Mtume Tomaso alisikitishwa na kujisikia kusalitiwa na Yesu. Mateso au Tomaso alishawishika kabisa kwamba alifanya uchaguzi usio sahihi kumfuata mseremala wa Galilaya. Narudia, Tomaso alishawishika kabisa kwamba alifanya uchaguzi usio sahihi kumfuata mseremala wa Galilaya. Kwa kweli Tomaso alikuwa na maumivu makubwa sana. Wapendwa wana wa Mungu, maumivu na majeraha ya moyo huchukua muda mrefu kupona. Majeraha haya na maumivu ya moyo yanachukua muda mrefu kupona, kwa sababu twaweza kuyaficha na kujifanya hayapo. Twaweza kuongea na kutenda mambo yetu kama vile hakuna jambo lolote baya au upungufu wowote kwetu. Wengi wetu twaweza kukaa katika hali hii kwa miaka mingi kwa kujivisha taswira nyingine na muonekano mwingine ambao sio uhalisia wa kile kilicho ndani mwetu, ingawa tunaendelea na mateso na maumivu hayo. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kudumu katika hali hii kwa muda wote na nyakati zote. Mara tutaanza kujisikia vibaya na kujisikitikia na kufikiri rafiki zetu wametutenga na wapo mbali bila kutusikiliza maumivu yetu yanayotusonga moyoni. Mara tunajisikia kwamba hawajali na wana ubaridi kuhusu maumivu yetu na hivyo kuwachukia wao pia. Hivyo katika kukutana kwa wawili hawa, mmoja wao yaani Yesu Kristo ana majeraha ya utukufu na mwingine yaani Tomaso ana majeraha ya maumivu ya ndani. Yesu Kristo alikuwa tayari kujiponya kwa nguvu ya majeraha yake. Tomaso alihitaji kuponywa majeraha yake, lakini hapakuwa na mtu wa kumponya. Hapa ndipo wanapokutana wajeruhiwa hawa wawili. Mjeruhiwa wa kwanza yaani Yesu anamponya wa pili yaani Tomaso. Uponyaji huu unajionyesha kwa maneno ya Tomaso mwenyewe anapomjibu Kristo, Baada ya Kristo kumtaka kuvitia vidole vyake kwenye makovu na majeraha yake akisema, Bwana wangu na Mungu wangu. Yohana ile sura 20 mstari wa 28. Mwisho wa kukutana huku, kila mmoja anapata majeraha ya utukufu na kuwa tayari kuponya wengine wenye maumivu. Wapo maelfu ya watu wameumizwa na kujeruhiwa miongoni mwetu. Wengine wanabeba chuki na maumivu makubwa wanapotazama makovu yao makubwa yaliyosababishwa na kuisema kweli, kuisimamia kweli na kuishi kweli katikati ya mifumo mibaya na miovu katika tawala dhalimu. Wengine wanabeba chuki kwa usiri mkubwa ndani ya mioyo yao kwa kusalitiwa kulikotokana na kutokuwa na uaminifu kwa wenzi wao wa ndoa. Wengine wanabeba chuki dhidi ya wanaofisi wenzao, ya wafanyakazi wenzao kwa kuwaenezea umbea na uongo mitaani. Wengine pia wanabeba ndani ya mioyo yao chuki na manung'uniko kwa miongo ya miaka iliyopita kwa kukosa sehemu ya kuponywa na kusikilizwa. Wengine maumivu haya wanayabeba tangu kuzaliwa kwao hadi sasa kutokana na namna ya kutungwa mimba kwao kuliko kataliwa, na kwa bahati mbaya au nzuri akazaliwa. Wengine wamesalitiwa na wapenzi wao na kuyabeba hayo hadi sasa, hata kama wanaishi maisha yao ya ndoa. Kuna ndoa nyingine imefika tu wakaoana, lakini unakuta yule mwanamume ameamua kumuoa huyu binti kwa sababu aliumizwa, na huyu binti ameamua kuolewa na huyu bwana kwa vile aliumizwa. Kwa hiyo wanaishi kwenye ndoa wote ni majeruhi, wameshajeruhiwa wote wawili. Kwa hiyo wanabeba hayo kwa muda mrefu, na ndio unakuta hizi ndoa pamoja na Mungu kuwajalia neema na baraka maombi katika familia, lakini bado wanandoa hawana amani, hawana furaha. Wapo wengi sana waliojeruhiwa na kuumizwa vibaya kwa sababu tu walisimamia kweli, na mwisho wao wenyewe kuporwa haki zao mchana kweupe na mamlaka zenye nguvu kibinadamu. Na mifano ipo mingi. Angalia siasa zetu, siasa za maumivu, siasa za kutendewa ila, siasa za kutendewa ubaya, siasa ambazo mwisho wa siku ni mauti. Wengi wamepotea, wamepotezwa, wamenyamazishwa, wengine mpaka leo wamekuwa viwete. Leo wametembea na majeraha, kila akitazama ile majeraha yake anapata maumivu. Jambo hili linaweza kutokea kwa yeyote yule, iwe mlei, mtawa na hata mtawa na mkleri. Ndugu yangu, hata kama tutayaficha majeraha na maumivu yetu kwa binadamu, itafika wakati lazima atayaonyesha tu wazi kwa kutafuta uponyaji. Ni njia mojawapo ya kurudisha mizania ya ndani katika uumbaji wetu. Ukweli ni kwamba walioumizwa kweli na kupata majeraha ya ndani hawawezi kuficha na kuvaa kinyago hicho kwa muda mrefu. Wanaweza kuwadanganya wanaowazunguka kwa wakati tu, ila hawawezi kujidanganya wenyewe na kuficha ukweli huu. Maumivu ya ndani ni vigumu sana kuyavumilia. Katika jamii tunayoishi kuna dhambi kubwa tunasema ni dhambi ya kijamii, social sin. Dhambi ya kijamii hufanywa mara nyingi na mamlaka iliyokuwa madarakani. Sasa kama kuna wengi wameumizwa kwa mamlaka hiyo, ni mamlaka hiyo yenyewe kutafuta suluhisho la pamoja. Tunasema siasa like national reconciliation, kutafuta namna ya upatanishi wa kitaifa, kila mmoja acheue maumivu yake ili kupata uponyaji, kwa sababu hilo lisipofanyika, I tell you, kuna wakati litafumuka tu, kwa sababu walioumizwa ni wengi. Tunahitaji suluhisho la upatanishi la kitaifa. Tukae kama familia, kila mmoja atapike nyongo yake. Watu hawa wanahitaji uponyaji. Wangepewa nafasi na uchaguzi wote, wangependa kugusa majeraha ya Kristo. Wanapenda kujua kwa uhakika kama kuna mtu anayewapenda vya kutosha kwa kujeruhiwa kwao, na mtu huyo yupo tayari kufa kwa kuwapenda. Tatizo kubwa ni kwamba hawawezi kumuona tena Kristo. Wanaweza tu kuwaona watu wanaojiita Wakristo, Wakristo ambao wanajulikana kwa kujinadi, kulibeba jina la Kristo na sio kumuishi Kristo. Swali ni hili: je, Wakristo hawa wapo kweli kama Kristo? Je, Wakristo leo wameumizwa vya kutosha kwa upendo kiasi kwamba wanaweza kuwaponya walioumizwa? Je, ni kweli Wakristo leo wamefufuka kutoka kifo cha kujijali wenyewe na ubinafsi, kwamba wanaweza kuwa matumaini na kielelezo cha kuwarudisha waliopotea kwenye kundi kwa kuumizwa kwao? Ndugu yangu, kuurithi ufalme wa Mungu ni kuishi vyema wito wako na vipaji alivyokupa Mungu. Vipaji hivyo sio mali yako, bali viwafaidie wengine, na hasa katika kuyaponya majeraha na maumivu waliokuwa nayo. Hiki ndicho kielelezo cha maisha yetu kama Wakristo na wafuasi wa Kristo mfufuka. Jambo hili si katika kuangamizana, bali katika kufaidiana. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ile 12 mstari wa 7. Na kuongozana katika umilele ambao ndio makusudi ya ufalme wa Mungu. Wapendwa, ulimwengu wa leo unamhitaji sana Kristo. Kama ulimwengu usipomwona Kristo kwa Wakristo wa leo, waliojeruhiwa watajitoa kwa Mungu na kubeba mioyo yao inayovuja damu na vidonda visivyoponyeka kwingine pasipo Mungu, na wanavyojitoa huku kufikia mahali na kuinamisha vichwa vyao na kufikiri katika akili zao na kusema, Mungu ametuacha. Tumsifu Yesu Kristo. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yohana ile sura 20 mstari wa 28. Tuombe. E Yesu, kwa majeraha ya utukufu wako nasi twapona majeraha ya maumivu yetu ya ndani, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, niwatakie sikukuu njema ya Mtakatifu Tomaso Mtume, lakini zaidi tuendelee kushare habari hii kwa mwenzako, ujumbe huu, ili uweze kumponya pia. Na ya pili, like, subscribe na ukomenti. Kwa kufanya hivyo utaendelea kuumega mkate, lakini zaidi utabaki katika amani ya kweli, na kamwe tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.